True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Karibu.
Hadi wewe karibu huku Kiambu.
Asante.
Eh.
Huku ni kwa Masos.
Eh.
Amin, napenda pesa nyingi sana.
Pia mi napenda pesa, mi Mkikuyu. Mkikuyu na pesa ambiwi.
Eh?
Mkikuyu na pesa huwezi mwambia na pesa.
Wacha mchezo.
Ni ukweli.
Kila mtu anapenda pesa.
Eh.
Wale ambao watu husema wapendi pesa, mimi hata ninawashangaga kwa kweli.
Mm. Mm.
Maanake nimekuja hivi Kiambu nikaona nyumba nzuri nzuri, compounds ziko na miti.
Mm.
Nikajiambia, si unaona pesa venye ni nzuri.
Mm.
Pesa ni nzuri. Msikilizaji, wacha nipige story na ndugu yangu, tumeanza alafu tukamilishe. Niko katika gereza la wanaume hapa Kiambu. Makala ni ya True Story. Karibu rasmi. Mie ni Melody Sinzore. Bro, we mbona trouser yako ni tofauti na top?
Huku tunavaanga kama hizi zebra zimeisha, tunapewa hii ingine.
Oh, sijaona mtu mwenye amevaa kama hii yako chini, lakini naona juu ni zebra, kunguru niliambiwa inaitwa, alafu chini ni hiyo.
Mm. Mm.
So nikafikiria labda inamaanisha kitu tofauti.
Hapana, ni the same.
Oh, ni the same zote.
Eh, zote. Eh.
Maanake mimi hujua trustees ndio huwa wanavaa tofauti.
Eh.
Oh, unaitwa?
Mi naitwa Samuel Macharia.
Uko na miaka ngapi vile?
Niko na miaka 25.
Oh, 25.
Mm.
Na home ni wapi?
Githunguri.
Samuel Macharia.
Eh.
25 years, ulikuwa unafanya nini huku nje kabla ukuje gerezani?
Tulikuwa tunasaidiana na mamangu kazi ya kulisha ng'ombe na kuku. Eh.
Za mtu mwenye amewaajiri ama zenu?
Zetu.
Ng'ombe na kuku.
Eh.
Mama amefuga ng'ombe na kuku.
Eh.
Na dad?
Dad yangu ni businessman, ni broker wa kahawa, ng'ombe, ni businessman.
Unasema wewe na mami mmekuwa mkisaidiana kulisha ng'ombe na kuku, ng'ombe na kuku.
Eh, mayai ndio mama anauza. Eh, na kuku ya kuchinja ya broiler.
Wacha broiler.
Eh. Eh.
Na mayai za kienyeji?
Hapana, hii ingine.
Oh, ni broiler.
Eh.
I wish ingekuwa ni mayai ya kienyeji. Yaani nakwambia ningetoka hapa kama umenipatia namba ya mam, nimpigie simu, niende nichukue kama crates zangu 3 za kienyeji niziweke kwa nyumba.
Mm. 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 Labda hii ingine ya brown.
Ya brown. Ya brown kwani ni gani?
Eh. Ya grade.
Ya grade, eh?
Eh.
Oh, I wish ingekuwa kienyeji. I wish ingekuwa kienyeji.
Mm.
Ni sawa tu.
Mm.
Ehe, so umekuwa ukisaidiana na mami hiyo kazi, imekuwaje leo uko gerezani?
Eh. Mi nilishikangwa nikiwa kwa base ya bangi. Ni mtu niliibaga sigara.
Uliibia mtu sigara?
Eh.
Sigara, cigarette.
Eh, cigarette.
Ukaibia mtu?
Eh.
Samuel Macharia.
Yeah.
Sigara yeye alikuwa ameweka wapi mpaka wewe ukaiba?
Mtu alikuwa anauza kwa duka. Sasa nikamtime kama ameweka pikipiki kwa kama kando yake.
Oh.
Sasa akiuliza mtu wa duka ni nini atanunua, sababu anauzanga sigara na credit na makeki. Nikamtime akiwa hapo, nikachukua hiyo bag, hiyo mfuko ilikuwanga na cigarette na kadi, nikaenda nazo.
Oh, kwa hivyo kesi yako ni stealing.
Eh, ni steering.
Lakini si ati kasigara kamoja.
Eh, si moja.
Ni kwa duka.
Eh.
So wakati anazubana client customer mwingine anamuuliza nikuuzie nini?
Nikapita na bag. Ilikuwa na sigara na credit.
Huo ndio ulikuwa ni wizi wa kwanza ama ulikuwa umezoea tabia ya kuiba?
Hapana, ilikuwa ya kwanza.
Na kwa nini uliamua kuiba hiyo siku?
Eh, kuna kitu tunatumianga inaitwa dibi. Unaweka kwa bagi, unachanganya na sigara, alafu unakunywa.
Kwa hizo vitu wewe tayari ulikuwa unatumia.
Eh, nilikuwa natumia.
Unatumia bangi, unatumia sigara, unatumia dibi.
Eh, lakini ukiweza kosa pesa ya kununua hiyo kitu sababu inakuwaga expensive, unafikirianga tu kuiba tu. Hakuna kitu unafikirianga, unafikirianga tu kuiba ukikosa pesa.
Kwani ni pesa ngapi juu unasema huwa expensive?
Eh, kwa kwetu huko Githunguri, sababu inatokanga huko Mathare. Mathare inatokanga suu moja, lakini ukisai kikamu huko kwetu tunauzia 150.
Mnauzwa 150 na inahitaji uchanganye na sigara.
Mm. Eh.
Jamani, sasa hii siku ukaamua kuiba hapo kwa duka.
Mm.
Ehe, ulipoiba ukaenda wapi?
Niliendanga kwa base tu, base ya hiyo ya bangi tu, nikatulia tulia hapo. The following day ndivyo nilisikianga kama nimeshikwa.
Oh, kwa hivyo yule mwenye duka alikuwa amejua ni wewe ukiwa kwa base.
Eh, nikakuja nikashikwa. Eh.
Askari ukakwambiaje?
Nilionanga walikujanga na taxi, nikaona complainer akiwa hapo kwa gari. Sasa nikasikia kama nimewekwa chain, nikapelekwa police station ya Githunguri.
Ehe.
Nikajisikia nikapelekangwa kotini, nikajikutanga huku sasa.
Ehe. We, ukapelekwa kotini ukajikuta huko.
Mm.
Ulifungwa muda gani?
Mwaka Lakini nilikuanga na kifungo ingine ya nje sikuwa nimeenda.
Haya.
Sasa nikachanganyishiwa na hiyo kifungo ya nje, hiyo ya probation, na sasa hii stealing ikakuja mwaka moja
Kifungo ya nje ya probation, ulikuwa umeshikwa kwa kosa gani tena?
ya creating disturbance.
Ulikuwa umezua vurugu wapi?
Kwetu kamwaga maziwa.
Ukafanya nini? So nani alikuwa amekushtaki?
Mam.
Oh, mama alikuwa amekushtaki. Jamani, mami anajikaza kuwalisha ng'ombe, kukama, ukachukua maziwa ukamwaga. Umekuwa ni mtoto wa aina gani wa kusumbua?
Naweza sema ni ukweli hivyo, nimekimsumbua sana. Lakini sasa nitarekebika, saa zile nimekuja hapa sababu sijai kuja huku, nitarekebika sasa.
Utarekebika. Umeona ulisukuma mama mpaka ukamfikisha mwisho, akakuitia maaskari, ukafungwa ya nje, alafu sasa umeenda kuibia mtu, yeye ndio huyo amekuweka ndani. Umekaa kifungo hapa tayari kwa muda gani sasa?
Sasa niko na mwezi moja.
Ndio umeanza tu. Kwa hiyo bado miezi zako nyingi ndio umalize mwaka moja.
Lakini natarajia mwezi wa 6 arrest of army ikiweza kuja inaweza niachilia. Naomba Mungu iniachilie.
Oh.
Naomba sana.
Unaomba sana na ukienda nyumbani kusumbua tena.
Siwezi, nitakuwa nimejifunza.
Kila mtu gerezani huwa ako na kazi anafanya. Wewe unafanya kazi gani hapa?
Mimi ni kwa shamba.
Uko kwa shamba. Kwa hivyo umekuja kuendelea tu mambo ya shamba. Hebu zungumza na mama yako, maanake najua saizi ya kusikiliza. Mwambie kitu.
Mama, naweza penda usifungulie leo Radio Citizen, utanisikia hapo, mtoto wako Samuel Macharia na watu wa nyumbani wowote wanasikiliza Radio Citizen. Kwa hapa gerezani Kiambu Prison, nitasukuma tu kifungo yangu tu, nitamaliza. Naweza penda kukuwa unisamehe na sitairudia hivyo tena.
Asante.
Karibu.
Asante sana Samuel Macharia. Ametuelezea kisa chake jamani. Akamchosha mama katika kipindi fulani, na baada ya kupewa kifungo cha nje alikwenda kwa mwingine ambaye alimweka ndani. Ndio maisha yalivyo. Asante kwa muda wako na asante kwa kutegea. Haya ni makala ya True Story katika gereza la wanaume hapa Kiambu, ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.